Be there kama uta level up Cindy kidogo. Berry ame level up sana because the guest is so many. Raiza, umetumia Cindy coin?
Me, I'll drop. I will drop. Hmm?
Okay. Raiza, umetumia Cindy coin?
Yeah, for the first live, but I can send. I'm Cindy's gifter.
Oh, do that, mama. Do that to Cindy, then take off with your question. Ask your question, Raiza.
Yes, I just want to tell Cindy I'm really proud of you, my dear. Like nilikuwa nadhani we na King utakuwa unakuwa unalia, lakini umenionyesha another side of you.
Mimi mwanaume.
Nimefurahi sana. Ah, nilikuwa nadhani utaleta drama ingine, but I'm so proud of you, by the way.
Sasa nilie na mwanaume, mnajua hapa TikTok nimekuwa hata na wanaume over 500 jamani.
But I'm really proud of you. Nilianza kuwatch kitambo from day one. Been your supporter for a while, but continue being you. You ain't really, really entertaining us, by the way. People who are abroad.
Okay. When you're ready, we are just waiting for you. Take your time. Oh, that's good. You're looking lovely, Cindy. Guys, let's sasa. Karibu sana, Cindy, and let me start by asking you this. How is the day? You had a good day?
Yeah, I'm good.
Oh, that's nice. How is JJ?
JJ is doing fine.
Okay, sasa. Welcome to my live, Cindy. At least nashukuru sana. Thank you for accepting the invitation. So I'm gonna start with me, Cindy. Now, this is what we want to make it to be very modest. Eh? Recently, there has been a lot of talks about you and King Master. Even before you guys separated, issues zimekuwa mingi, watu wamekuwa na different opinions and all that. So nataka kukuuliza hii swali mimi kama Don Kina mwenye guest. Eh? Are you content that umeachana na King Master and probably are you hopeful that mnaweza rudiana maybe tomorrow, today or maybe any other time? But if you don't feel like answering the question, unasema pass. Question yenye hutaki kujibu unasema pass because sufai kulazimishwa kujibu swali yoyote.
Ai, sasa lia nini? Mi siwezi lia, ni venye tu nasikia kutapika. Nimekula omena nasikia kutapika. Chunya rach yani, chunya ting'ore. Aseng'ok kawuono.
So nauliza hivi, una feel ni kama unaweza rudiana na King Master ama una miss ama we kwako relationship imeisha hivyo?
So mi kwangu relationship imeisha hivyo. Yeah.
So mlango imefungwa kabisa, haizi rudi.
Yeah. Hawezi rudi. Yeah.
Aya, question, swali ya pili kutoka kwangu kama Don. There are so many people, watu wengi wamesema ati oh, sijui kwanga na mimba una fake, and I've always been in certain platforms trying to tell people, you guys, you're lying. Cindy is really pregnant and you people should stop telling her that she's not pregnant. Can you confirm to people that indeed you're pregnant or maybe you're not pregnant?
They know that I'm pregnant even for look, yani kwa mimi kisungu sijui when they don't when what
Ongea tu Kiswahili. Itakuwa naongea Kiswahili Cindy, pole. Itakuwa naongea Kiswahili. Pole.
from the look wanajua tu niko na mimba na wanajua ya I'm pregnant. They know. Yeah, hiyo si swali. Hiyo nao wanajua. Wamama wanajua. Yeah.
Sawa sawa. Hata mimi mwenyewe by then nimeconfirm uko na mimba. Na mtu msichukulie vibaya. Haya, sasa wewe umekubali sasa kulea mimba peke yako bila King Master kuwa involved. Ama kuna watu si ndio wakiachana sasa tuseme venye uko na mimba na mumachana na King Master uko na maisha yake, uko na maisha yako. Unaweza taka akuwe involved kukusaidia kulea mimba kama ako nje, ama unataka tu ulee mimba peke yako?
Siwezi taka kulea mimba akiwa nje juu unajua huko hata venye ameenda aende tu juu anaweza enda nje apate ugonjwa akuje nipee. Then nikizaa nizae mtoto hayuko healthy, so I'm ready to be alone.
So you just want to, unataka tu kulea mimba peke yako tu without him ye pia kuwa involved.
Juu unajua wenye wanakuanga kwa gesti yake yote hawakuangi wazima wote. So mi mimba yangu nitalea peke yangu. Yeah.
Na swali ya mwisho kwangu, utakuuliza zingine baadaye. Ya mwisho kabla nilete watu wenye wako kwa guest, ya mwisho, ile nyakati ya kuzaa sasa, ukitaka kuzaa utakuwa single mother.
Uko ready pia kuwa single mother of two ama
Kuna wenye wako single mother of four hata five. Sa tu ni kidogo. Guys, ama nadanganya?
So uko ready, uko content kwa hiyo maisha ushajiprepare kitambo, ushakubali ni hivyo?
Yeah.
Okay. Sawa.
Nishakubali kuwa single mother of two. Siku moja tu nikipata mzae mwenye bibi yake alikufa, sasa nioe. Nimlele, nataka in next life, in my next life, naomba tu nipate mtu mwenye bibi alikufa, ameshapitia heartbreak mingi, amechoka na maisha, lakini ako na pesa. Ako na hata ka watoto katatu hivi. Saa mi naongeza mbili na tunaishi. Ya, lakini mambo ya kuolewa, mambo na ndoa nimeinua mkono. I don't.
Sawa sawa. Thank you very much, Cindy, for answering my questions. Bado takuuliza swali baadaye. So guys, I'm opening this chance to you kwa nyinyi watu wenye mko kwa comment section. If you want to ask any question to Cindy, kuja kwa guest. But before kuja kwa guest, rushia Cindy at least 50 coins. I'm gonna pick one person only. One, don't gift me, gift ende kwa Cindy. At least 50 coin kama ni kidogo kupanda juu, then I'll up you uulize Cindy swali. I'll start with Faye. I'll start with taanza na huyu. Niku thank you. Taanza na wewe. Empress, nimekuona. So okay, when you send natumana na ku up watu wawili sasa ndo
I will be able to see, guys. I will be able to see. So let me start with these two people first. Let me start with these two people first so that
kwa mtaratara. Fair Price, how are you?
I'm okay, Don. How are you?
I'm fine. You have the mic to talk to our guest. You have only 2 minutes. Take the mic.
Okay. Cindy, habari yako? Nauliza aje since
Cindy, sauti yako iko chini. Sauti iko chini. And the rule is fair price. The rule is it's okay to ask any hard question, unaelewa, but make it in a respectful way. So we want the guest to be respected.
Pia sasa,
Uko sawa sasa? Aya, Fair, chukua mic. 2 minutes, it's 2, ni 35, ni saa 2 na 35, saa 2 na 37 ikiisha, I'll drop you. Take the mic.
Okay. Cindy, mi nauliza aje since nani ametoka, nimeona ameingia kwake, anaunda nyumba yake. Are you ready to move in with him akikuwa sawa?
God forbid. Mi niende bed sitter. Hey! Bed sitter. Mimi my life is not to go down.
Si kwa ubaya.
I want to keep going. Adhie bed sitter.
Si unajua mtu huanzia chini akienda juu.
Mimi siwezi enda chini. Mimi na aria yangu niende bed sitter. Siwezi.
Usikuwe hivyo, tutamsupport alafu aende to bedroom.
Kupark gari mbili nitapark guys, sio hata kiburi. Mungu akikuinulia juu utamani kurudi chini, si ndio the Don? Mimi nilianza ghetto guys, nilianza na nyumba ya 800 huko Mathare, nikaenda Dandora nyumba ya 1500, nimerudi Huruma nyumba ya 4500, nikatoka Huruma nikakuja Umo nyumba ya 17,000.
Yeah, true.
Sasa niko nyumba ya 22,000, tena nirudi nyumba ya 8K. I can't go back.
Basi sikia, tukifanya hivi tuwasupport nyinyi wote mwende hiyo nyumba unataka muishi pamoja.
Mimi mambo na ndoa sitaki. Mi nikikwambia sitaki, sitaki.
Oh, case closed, hataki.
Thank you so much. Let me drop you. Your time is up. And kuna kabla uchukue mic Emirates, kuna mwenye nimeona ametumia Cindy gift. I want to bring you up. What was your name? Moderators, nataka munisaidie pia. Naelewa? Nataka munisaidie. Emirates, chukua mic. Berry, you have to light up Cindy's guest. Nikulete. Emirates, you have 2 minutes. It's 8:37. 8:39, you'll be down. Second chance, I'll bring you up. Emirates, the mic is yours.
Emirates, the mic is yours.
Naona net yangu inanisumbua, sijui kama mnanisikia.
Tunakusikia.
Yeah.
Ya, anasema naona network yangu inanisumbua, sijui kama mnanisikia. Again, Cindy, kuna hizi allegations za kwa mganga, sijui kama kuna vile unasikia kama zina kuaffect ama hii kitu uliichukulia aje.
Hiyo mambo ya
Ya pili ni
inani affect, unanisikia? Inani affect sana.
ya, nakusikia.
Unajua mtu hawezi kukuambia unaendanga kwa mganga na uendangi, hiyo kitu inaumanga sana.
Moderators munisaidie kuleta Berry juu. My network inanisumbua.
So,
Moderators munisaidie kuleta Berry juu. Achukua mic, Cindy.
hiyo mambo ya uganga saa zingine watu wana, ukiwa live unaona watu wanaisema wanaisema wanaisema. Sasa ile masaa umefunga online una scroll TikTok, sasa uone tu watu wanasema we ni mchawi, yani nakaanga chini nalianga saa zingine, but sahii nimezoea, nimezoea saa inaniumizanga, lakini
Cindy, nisaidie kuleta Berry juu cause najaribu kunini guest haikuji. Ukiona Berry nisaidie kuleta Berry juu. Ah.
si uko na moderator?
Any Yeah, niko nao but wamedelay. Any other question, Emirates? Mukikuja mna mute.
Beri yako juu tayari.
Haya. Emirates, kama una question kindly drop. Berry there kama uta level up Cindy kidogo. Berry ame level up sana because the guest is so many. Raiza, umetumia Cindy coin?
Me, I'll drop. I will drop. Hmm?
Okay. Raiza, umetumia Cindy coin?
Yeah, for the first live, but I can send. I'm Cindy's gifter.
Oh, do that, mama. Do that to Cindy, then take off with your question. Ask your question, Raiza.
Yes, I just want to tell Cindy I'm really proud of you, my dear. Like nilikuwa nadhani we na King utakuwa unakuwa unalia, lakini umenionyesha another side of you.
Mimi mwanaume
Nimefurahi sana. Ah, nilikuwa nadhani utaleta drama ingine, but I'm so proud of you by the way.
sasa nilie na mwanaume, mnajua hapa TikTok nimekuwa hata na wanaume over 500 jamani.
But I'm really proud of you. Nilianza kuwatch kitambo from day one. Been your supporter for a while, but continue being you. You ain't really, really entertaining us, by the way. People who are abroad. Okay?
Yeah,
Tutalea mtoto pamoja. Umesikia?
thank you.
And I have your number. Take care. Thank you, thank you for entertaining us. Be strong. Lakini sahi baby girl usilete mwanaume mwingine tafadhali, si sahi.
Unajua mwanaume pia.
Okay?
Yeah,
Tutalea mtoto pamoja. Umesikia?
thank you.
And I have your number. Take care. Thank you, thank you for entertaining us. Be strong. Lakini sahi baby girl usilete mwanaume mwingine tafadhali, si sahi.
Unajua mwanaume pia lazima nini aweke hiyo kitu strong, so natafuta mtu. Unajua ukiwa na mimba 2 months uko na nyege, hiyo nao ni ukweli, nyege ziko, huwezi hata kaa 3 days.
Ebu rudia, umesema nini Cindy? Ebu rudia tena. Umesema nini?
Yes.
Ebu rudia hapo.
Nipatie miguu, masikio,
Lakini ugonjwa baby girl unini, ujikinge kidogo.
Yes.
si kabla nichukue tunaenda OC.
Lakini niko proud na we mpaka sasa umenunua gari unafanya nini wewe? Hebu endelea, endelea kula. Unajua nini, in case of paying for Netflix unalipa TikTok. Sasa in case mtu anakugift, set unakugift, sijui we ni sijui umeenda kwa mganga, no, for your content. Umesikia?
Yeah.
Yeah, we are gifting you because of your content. You are entertaining us. Okay?
Yeah, thank you.
Okay, my dear, continue being you. Niko chini ya maji, uko na namba yangu, we still continue supporting you. Bye bye.
Okay, I love
Thank you so much, Reza. Thank you so much. And may God bless you for always standing with Cindy. Ubarikiwe sana. I'll bring you guys up. Una level up Cindy kwanza ndio unauliza swali. Emirates huko muuliza swali, ulikuwa usha level up Cindy, Emirates.
Emirates, are you here? Emirates?
Net yake.
Yes.
Yeah. Ask your question to Cindy.
I think sasa network imekuwa okay kidogo. Cindy, considering saa hii unalea JJ peke yako and then this is the second born, unalea peke yako, unaweza advise aje watu kama wewe wako hapa nje?
Najisumbua sijui niweke hii simu yangu wapi. Wenye wako nje na wako in the same situation, wako the same situation na mimi, like me, don't entertain a man who don't have money. Don't entertain a man who doesn't have a job. Imeandikwa kwa Biblia, a man should work for his family. Kama mwanaume can want a soft life, don't want to work, my choma hata nafasi, nawambia don't entertain wanaume wenye awezi anakutegea na we si ajuza. Young mothers usiison, tafuta mtu ako na pesa, hata kama ni udon, tumbo inafika kwa matako nako na hii chukua. Usi
Hey, jameni.
Kuna wengine wanasemanga mwanaume hata ni mzuri, anaenda anasoma gazeti, una miss anarudi.
Hotel.
Mwanaume analala mpaka saa 8, unanusa matako mpaka saa 8. Ikifika usiku, supper ni wewe, lunch ni wewe, rent ni wewe, mtoto anaenda shule. It's not easy, guys.
Okay, according to you, Cindy, you marry for money or you because of love?
I marry for love and King promised my mother that we will support each other. Kama alienda kuongea na mamangu home, aliniambia we will support each other. Sitawahi kula pesa yako nini, tutakuwa tunasapotiana. Ikifika sasa ni kulala mpaka saa 8. How can
Unaweza saa hii bwana wako anaweza kuwa ako kazi na in the future ama mkisonga hiyo kazi ishe, unaweza kaa na yeye bila dramas, ama unaweza mlinda vile alikuwa ana take care na wewe akiwa kazini.
hiyo heri turudi tu shago tulime. Iwe
That's last question.
Okay, thank you.
ni kati churumu
Ati muulize tena hiyo swali hajaelewa vizuri.
ile
Cindy nasema ama nilikuwa nakuulizia saa hii ukue ama King Master akue alikuwa kazi na hiyo kazi ikakuja ikapotea na alikuwa anakulinda pamoja na familia yako ama na mtoto wako, unaweza take care of yeye mpaka apate kazi tena ama apate pesa.
Tunaweza rudi nyumbani, akipata kazi tarudi afanye nyumbani ya
Sawa. That's last question from you, Emirates. Asante sana. You'll just have to drop alafu tulete watu wengine juu. Nikikuleta you level up Cindy for asking the question.
Thank you.
Mimi mkiwaleta nauliza maswali yangu nikiendaga. Cindy, nataka kuuliza tu swali. Umegusia hapo kwa Don. Huenda uko na nia ya kuwa na Don, maanake umemtajataja mara kadhaa. Kuna kakitu kanaendelea, tujue kama mashemeji na mimi kama ndugu yako, ama ukiona kunaweza kuwa kuna kitu kati yako na Udon, tueleze kinagaubaga.
Hakuna.
Ah, Cindy.
Tulikuwa tunatamani,
Mbona unapiga makofi Don? Tulia kwanza bana. Okay, mlikuwa mnatamania?
alikuwa ananitamani ile wakati wa utuoma, but Don ajui kutongoza.
Don hapo ndio ungepiga makofi bana. So, kwa hivyo ni kwa ajili ya jui kutongoza huku ingia mambo yake, ama ni kwa ajili ya vile unasemaga hata afadhali huyu mwenye ako hivi na hivi? Ni kwa nini hukukubali?
Don ajui kutongoza mwanamke, anakuangalia tu hivi. Wewe utaseduce
Hebu leteni wengine wenye wako na maswali.
Mwenye anataka kuuliza maswali, level up Cindy, I bring you up.
Kwa hivyo Don, lakini Cindy, hebu kidogo tu, kidogo tu Don.
Yeah.
Don kidogo tu. Lakini Cindy at the same time, wewe pia angekutongoza. Apart, wacha kukuangalia, angekutongoza. Ungeingia box by then.
Ningeingia juu nilikuwa single.
Alala, ai. Ya ye Don, ulitupa chance ya ye. Ai. Ya ye. Don, why didn't you speak, my brother?
Pass. Aya, level up Cindy, I bring you up. Any person a question, at least 50 coins.
Don, sasa swali kwako tukirudi kwa Cindy kabla tuite mwingine. Don, mbona huku tongoza Cindy?
Sawa. Mimi Cindy naona Cindy kama dada yangu. Cindy is like my small sister. Siwezi tongoza dada yangu Berry.
Uliniambia tuende BNB na wewe.
Ah.
Ne BNB yako. Ukumbuki?
Ela? We, Cindy, hebu rudi hapo kwa BNB. Eh? Mliwahi enda kwa BNB yake?
Tukuenda, Cindy Jeff alikataa. Ndio tuende.
Kwani Cindy Jeff, okay. Kwani kuna kitu kati ya Cindy Jeff na Don ama?
Mimi ndio Don alikuwa ananiambia tuende.
Ah, Cindy Jeff akakataa usiende. Don, ukiambia Cindy mwende BNB ulikuwa na nia gani? Ilikuwa usiku ama mchana?
Usiku, ilikuwa usiku ka saa 4 huko.
Saa 4. Don, good. Alikuwa anataka mwende nyinyi wawili tu.
Ni muadvertisie huko. Aliniambia ni na kumbe haikuwa advertise. Mimi
Usiku saa 4 uende uadvertise BNB.
Eh.
We Don, hebu tueleze kinagaubaga. Usiku saa 4 BNB ilikuwa advertisiwe. Hebu tueleze wewe ulikuwa na nia gani Don?
Berry, nilikuwa napea kina Cindy mahali pa kulala cause it was late, nothing else.
Okay, sawa, endelee na maswali. Mi niko hapa.
Aya, CV uko na mic.
Let me mute.
CV level up Cindy first.
Hi Cindy.
Ume level up Cindy?
Yeah.
Kuna mahali una inamia.
Okay. Nilikuwa napea kina Cindy mahali pa kulala cause it was late.
Ukoaje Cindy?
Niko poa.
Mimi kwanza kabla ya kumuuliza Cindy maswali, mimi kwanza naomba nimpongeze kwa hatua aliyoichukua. Unajua wanawake wengi wapo kwenye mahusiano ya kuumizwa, lakini wanakaa tu wanavumilia kwa sababu labda ana mimba au kwa sababu labda watu watanionaje, lakini Cindy hawezi kupretend. Ndicho ninachompenda. Kwa sababu haiwezekani ukae na mwanaume ndani analala kuanzia asubuhi mpaka saa 8. Analala mpaka saa 8. Haya, mimba iliyopo tumboni nani atatunza? Mimi Cindy nakupa big up sana, big up sana. Ni wanawake wachache wenye ujasiri wa kutoka mbele za watu na kusema bwana, hapa ndani iko hivi na hivi na hivi. Wanawake wengi wamekuwa kwenye ndoa za uvumilivu, yani wanavumilia tu, lakini hakuna kitu chochote,
Hivi mimi nikivumilia mtanipata kama nimekauka, nimekufa.
na utakufa kweli.
So heri niongee, wenye watanijaji wanijaji, wenye watanisupport watanisupport.
Yaani huo ni ujasiri wa hali ya juu kabisa. Usivumilie mwanaume alale nyumbani mpaka saa 8, mwanamke alipie wifi, alipie renti, alete chakula, alipie. Wewe, kuna haja gani ya kuwa na mwanaume kama huyo? Ni aheri mwanaume atoke asubuhi, arudi jioni, tujue ametoka lakini hajapata, lakini sio alale mpaka saa 8,
Cindy konya kelo jimalo, network na.
sio alale mpaka saa 8, atoke tujue alitoka lakini hakupata. Sasa akilala hapo ndani kazi itamjia ndani. Haya, huyu aliyetoka, huyu ametoka, amesema kama
Sasa kuwauliza, nilikuwa na date hivi, nilikuwa na date mwanaume kutoka Canada. This man do everything for me. Hakuna siku nilikuja online hata nikimtukana, hata tulinyonga tukarekodiana hizo manude. Hakuna siku niliexpose because the man was taking care of me. Hata nikimwambia babe, leo gari imeharibika 15,000. Babe, leo nataka kuenda out 5000. Imagine. I did not even, sikuwahi charaza huyo mwanamume. You because you respect somebody because ana provide.
Sasa swali langu liko kwako Cindy.
Kwa mfano King Master akarudi leo akasema, Cindy, nimejua kosa langu, naomba unisamehe, tulee familia. Je, upo tayari kumsamehe na kulea familia?
I'm not ready. Nilikuwa ready like 2 days ago, but now venye unajua mi pia niko na familia. Familia wameniita, wameniambia you are the sixth. Leo nimetoka hata kwa sister yangu. Wameniambia Cynthia podi nyathi matin. Pod in 25 years. Usikue mtoto wetu. Wameni advice hapo. Mi nimetoka Mathare. So wameniambia tu nikuwe tu single nikiamua hivyo.
Okay.
But wameniambia nisitoe mtoto.
Na akiwa already kutunza mtoto na kukuhudumia, akiwa tayari kukuhudumia na kulea mtoto venye atazaliwa, uko tayari?
Wamuongelea CV. CV mjui, mimi ningekaa
CV tuko wengi, CV maswali mbili tatu unateremka, tuko wengi aki.
acha tu nimjibu, usimpe pressure. King Master mwenye niko nayo hata hawezi fikiria kulea mtu kama hujamkazia. Unaona? King Master mwenye nilikuwa naishi nao mwenye namjua, hata kununua mabati hivi, kuweka tu ati anafikiria hata kujenga, yeye anafikirianga tu matako matako. Leo watu wana dance wapi kwa live, niende nione matako. Mwanaume kama hiyo unaweza ishi naye? Mwenye haoni future.
Huo ni mtihani. Asante.
Yeah, naona guys, hata mabati tu hivi nilimwambia hii nini hii man, tutafute do tutumie babako akuweke hata mabati 10 at least tuende tukajenge. Tulishaanza kujipanga. Yeye hata nikichapa mboka kwa live na akaunti yake, tuseme nimepata hata $50 ama $100, anaenda kugift wanawake wengine. Mtu kama huyu mtaenda mbali? Huwezi enda mbali na yeye.
Moderators munisaidie kuleta watu juu please. Moderators munisaidie. Cindy Kineno unatoka gift unamleta juu. Let's go to the next person.
Don hebu niweke moderator kiasi.
I'm really trying that's what I've been doing all this time. Kukweka mod.
Yeah, you should.
Ina nini? Inaleta nini? But najaribu. Haya, mwenye ako chini ya Berry, ask your question.
Cindy, sasa
Poa.
swali langu ni tulisikia ukisema pale kwa Boscan King alikupea 700K ukaongeza ukanunua Harrier, utamrudishia ori hapana?
Alinipea wapi? Nilikuwa nimelewa. King anatoa King Master atoe 700,000 wapi?
Eh?
Hata mtu hawezi save hata 100,000 kwa account. Pesa yenye tulipata ni ya mboka. Unaona ile mapigo na mpiga, tafuta kazi nini, hizo ndio pesa
Guys, tap the screen. Tap the screen, guys.
yenye tulikuwa tumepata zilikuwa 910,000 yenye tulichapa mboka na ye 3 months.
Asa.
Eh.
Okay, swali langu la pili ni ulisema ile siku King ndo next of King kwa hiyo gari, ni kweli ama ni uongo?
Ni ukweli ye ndio next of kin juu ukienda kununua gari next of kin unaulizwa.
Okay, thank you. Swali langu la mwisho nikiteremuka.
910,000 hiyo pesa tumetengeneza.
Sasa vile mmekosana.
Kuna watu wananiuliza swali ati 910 ndio tulinunua nao gari. Hapana, hiyo pesa tulichapa mboka 3 months na nilikuanga na ka savings kangu
Oh my, thank nice.
yenye nilikuwa nimesave from like 2 years ago, ndio nikaongeza nikanunua nao gari.
Okay, swali langu la mwisho nikiteremuka. Na siku utaenda kwa hiyo ukiitwa kwa gari wanataka next of king na king akose kwenda, utafanyaje?
Next of kin you can remove anytime you want. Si ndio the Don?
Okay, thank you. Dani, nimemaliza.
Dhani nimemaliza.
Teremka kwa
Next of kin, hata nipige simu saa hii mnieke mtoto wangu. Watatoa King Master juu mi am the owner. So the owner ndio wana nini? Wana deal nayo sana.
Brave girl, brave girl. Daniela, you can drop. Moderators, if you are here, I'm having a hard time to up people. Munaweza nisaidia ku up people. Cindy pia uko hapo, unaweza nisaidia ku up watu because I'm having a hard time. Haikuji. Unaweza nisaidia ku up people. Moderator wenye mko hapa pia mnaweza nisaidia ku up watu.
Nani ametuma coins?
Very
Cindy, kuna kitu umesema hapo na mpaka hata imebidi sana nitauliza. Umesema mlichapa mboka ya 3 months mkapata 910 ndio ukaongezea na savings zako za before ndio ukanunua gari. Kwa hivyo kuna pesa zenye mlichapa mboka pamoja which ni part of hii gari.
Yeah. Eh, hiyo ya mboka. Hiyo yenye unaona hiyo yenye nilikuwa naingia live na mchapa analala chini ati ni uwe ni uwe. Hizo nao zilikuwa mboka. Si unakumbuka the Don?
Eh, nakumbuka.
Hiyo wakati akilala chini ni uwe, hizo zilikuwa mboka tunaongea before we come live, tunasema ati babe, leo na ye tuende tufanye hivi na hivi tupate do. Yeah.
Okay, good. Kwa hivyo sasa in short, juu hii mboka mlikuwa mnachapa, mlikuwa mnafanya job collective, mlikuwa pamoja, si ndio? Wewe na yeye, si ndio?
Yeah.
Sasa inamaanisha pia yeye kuna sweat yake kwa hii gari.
Kuna sweat ameni boost, I got him. Ameni boost.
Okay, good. Okay, good. Kwa hivyo tunamaanisha kama mnaachana, hata kama ni mlango tu ya gari, pia anafaa pale, hata kama ni mlango tu.
Hawezi chukua mlango because I'm the owner.
Lakini si akona share hapo. Kama mpaka amesema babe ni uwe, si akona share hapo jameni.
Yes, nimempea gift ya mtoi.
We?
Na Cindy, let me ask you this.
Yeah.
Guys, up watu, mi najaribu inakata beri na kuadd moderator inakataa.
Mimi nilimpenda King mpaka nikapatia King mali pa nini? Mali pa mtoto.
Yes. Kwa hivyo sasa part of hiyo inaweza tumika kama child support huko mbele. Utasema nilisikia ukisema kwa Boscan that gari ununua si ati ya nini, ulinunua ya biashara unapeleka kahaya, right?
Eh,
Hii ndio ilikuwa agreement kati yenyu mkinunua hiyo gari, ama hiyo ilikuwa ni akili yako mwenyewe?
hiyo ni akili. Ilikuwa nini? Ilikuwa agreement na yeye tukasema ile tupeane Uber ile ndogo. Lakini hii kubwa haikuwa agreement. Abanji ndiye ameniambia niweke.
Cindy, kuna wakati tukiwa kwa mali safi, mi mwenyewe nikasema nimesikia fununu mnapanga kununua gari ingine, unakumbuka? Alafu hii ndogo itumike kama Uber, unakumbuka nikisema hiyo kitu?
Yeah.
Ukasema hapana. Kuliendaje? Kwa hivyo in short nilikuwa right. Kuliendaje ikawa chenye nilisema?
Right, lakini hatukuwa tunataka kuambia watu. Wangeturoga. Unajua ukianza kupayuka mapema, wengine watakiangi wengine wazuri. Unaweza stuka kesho pesa umetumia kwa kitu ingine.
Watu wanasema uoshe kwanza matunda, uoshe kwanza ndio nini, hawataki uanze kuumwa na tumbo,
Ah, mi sikuli, nanusa tu. Nasikia kutapika.
ati mtoto atakusikia harufu. Sawa sawa, but at least.
So, Cindy, let me